Usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema kwanza, Mungu kwanza. Hizi ni habari za mwanamke mjane Sarepta. Hapa nimeambiwa dakika chache sana na nitazitumia hivyo hivyo. Habari za mama mjane Sarepta. Mungu amempeleka pale akamwambia, nimekuandalia mjane atakayekulisha. Wakati huo Israeli kulikuwa na njaa kali sana. Amefika kwa mjane. Baada ya kufika tu kwa mjane, akamkuta mama mjane anaokota kuni. Akamwambia, nenda ukaniletee maji kidogo. Ile mama mjane anataka kuondoka, akamwambia hapana, uniletee na mkate kidogo nile. Maana alimuomba maji mara ya kwanza, mara ya pili akamwambia uniletee na nini na mkate. Akasema, tafadhali, nimebaki na konzi moja la unga, alafu na mafuta kidogo kama kibaba kimoja, alafu ninaandaa, ndio maana unaona naokota kuni hapa, nijipikie mimi na mwanangu tule, alafu baadaye tutasubiri kufa. Akamwambia usiogope, nenda ukaniangalie mimi kwanza, alafu ndipo utampikia na mwanao. Haleluya! Ninasema Mungu kwanza. Unajua, unaposema neno kwanza, kwa wale wanaojua kwanza, waliosoma wanajua namba moja, hiyo inaitwa kwanza. Ukienda shuleni unaulizwa alipata wangapi, wengine wanasema wa pili, watatu, lakini kuna wa kwanza. Haleluya, haleluya! Tunajifunza kwamba Mungu kwanza. Angalia mama huyu amebaki na konzi moja la unga, mafuta kidogo, lakini anapika ili baadaye afanye nini? Afe, ale na afanye nini? Asubiri kufa. Lakini